Mchezaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno, Diogo Jota amefariki dunia kwa ajali ya gari nchini Hispania akiwa na umri wa miaka 28. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na taarifa rasmi kutoka mamlaka za Hispania, ajali hiyo ilitokea mapema alfajiri ya Alhamisi Julai 3, 2025 katika mkoa wa Zamora, kaskazini magharibi mwa Hispania. Gari waliokuwa wakisafiria ilipoteza mwelekeo na kugonga kingo za barabara kabla ya kuwaka moto. Katika ajali hiyo ya kusikitisha, ndugu yake Diogo Jota aitwaye Andre Silva pia alifariki dunia papo hapo. Wote wawili walikuwa wamesafiri kwenda kusherehekea mafanikio ya familia na walikuwa wametoka katika hafla binafsi. Diogo Jota alijiunga na Liverpool mwaka 2020 kutoka Wolverhampton Wanderers na amekuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya klabu hiyo. Alifunga jumla ya mabao 65 katika mechi 182 alizochezea Liverpool na kuisaidia timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu England msimu 2024-2025 pamoja na makombe mengine ya ndani. Katika timu ya taifa ya Ureno, Diogo Jota alicheza mechi 49 na kufunga mabao muhimu ikiwa ni pamoja na kuchangia ushindi wa Ureno kwenye michuano ya UEFA Nations League 2025. Taarifa hii imepokelewa kwa mshtuko mkubwa na huzuni katika ulimwengu wa soka. Klabu ya Liverpool na shirikisho la soka la Ureno FPF, wachezaji wenzake, mashabiki na viongozi mbalimbali duniani wameendelea kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya Diogo Jota na watu wote walioguswa na msiba huu, ikiwemo familia ya chaneli hii pendwa ya Asham TZ YouTube online channel inatuma salamu za rambirambi na kuwatakia uvumilivu katika muda huu mgumu sana familia ya Diogo Jota na mchezaji huo wa Liverpool. Nikumbushe tu mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali pale tu tunapoziposti.